Unaitwa nani?
Naitwa Rachel Peter Migire,
Unagombea kwa kutumia
nagombea nafasi ya ujumbe wa serikali ya mtaa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.
vipi kuhusiana na hali ya uchaguzi kama mgombea? Unaionaje?
Hali ya uchaguzi kama mgombea sio ya haki, imejaa vitendo viovu sana toka jana usiku. Mimi nikiwa shuhuda, tumeshuhudia baadhi ya kaya hapa mtaani, tumewaona wana CCM walikuwa na makundi makundi wakiwa wanapeana rushwa mpaka ikapelekea mgombea wetu kupata shida fulani, wakampiga baadhi ya kuna watu tulisikia tu kwamba wamekodiwa wametoka mtaa jirani ili kuja kufanya fujo kwenye mtaa huu.
Vipi kuhusiana na hilo swala, limechukuliwa hatua yoyote?
Sisi sasa usiku baada ya lile jambo kutokea, wengine tulirudi nyumbani kwa ajili ya hofu, lakini mgombea wetu alienda kituoni kwa ajili ya kutoa taarifa. Sasa maana ndio nimefika tu, sijajua nini kiliendelea kule kituoni. Nimefika hii asubuhi ili kujua kwamba nini kinaendelea, ndo baada ya kufika hapa tena tumekutana na hizo habari za kwamba kuna kura feki nyingi sana ambazo wamezikamata baadhi ya wajumbe wagombea wenzangu wa nafasi ya ujumbe na mwenyekiti.
Unataka kuzungumzia nini kuhusiana na wananchi ambao sasa hivi wameshapata hizo taarifa na hawataki kutoka majumbani mwao kuja kupiga kura? Unataka kuambia nini?
Kwa kweli ninashindwa namna ya kuwaambia, maana sasa hata tukijitokeza kuja kupiga kura, sijui kama tena utakuwa uchaguzi wa haki. Sijajua kama utaendelea kuwa uchaguzi wa haki, maana kwa picha iliyoonekana toka jana na toka mwanzo hakuna haki. Nadhani hili taifa sasa halina haki. Sasa ni vyema tu wakaamua kubaki na chama kimoja cha CCM ili waendeleze mambo ambayo walishayaamua kuyafanya kwenye taifa hili.
Una wito gani kwa tukio kama hili? Unataka kusema nini kwa serikali yako?
Sijui hata nitasema nini, nakosa hata kitu cha kusema, lakini natamani tu wasiendelee kuharibu pesa za kuwasaidia wananchi kwa ajili ya uchaguzi, maana uchaguzi inaonekana kwamba uchaguzi siku zote ni uchaguzi ni mali ya CCM. Sasa kama uchaguzi ni mali ya CCM, ni vyema wakaendelea kubaki na wakaendelea tu hata kuteua watu wao kwenye nafasi zote za uongozi kwenye hii taifa kuliko kuitisha uchaguzi ambao unamaliza rasilimali kubwa ya taifa. Tunaenda mahospitalini tunakosa dawa, tunakosa matibabu, pesa inaharibika kwa ajili ya kufanya mambo kama haya.